Bwana, bado tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka hapa, mashabiki mbalimbali, kijiwe cha station hapa kuna wadau wa Simba Sports Club pia Young Africans. Niko na mzee wangu hapa, yeye ni shabiki wa Simba kindakindaki. Maneno mengi yamezungumzika hapa, mengine bwana ya dharau. Mzee wangu, kuhusu Simba yako una kipi cha kuongea? Wamezungumza kina Nasoro, wakina mzee Chembela bwana, wanasema nyie mikakati hamna bwana.
Hivyo vitu vya kujigamba kwa kila mtu akishapata kujigamba ni kupo. Hivyo vitu nakiana dharau hata mtaani, utaanza kujenga mwenzao aliyojenga ataambiwa wewe kujenga uwezi, unakuja hapo wewe kuanza. Sasa hivi vitu siwezi nikamkatalia kwa muono wake au kwa maongezi yake. Hivyo vitu ni vipo.
Kwa unavyoiona Simba yako shida iko wapi? Maana kila mtu sasa hivi anaongea la kwake.
Hilo maneno ya kuzungumza ni hapo. Mechi moja tumepoteza nyumbani kwa makosa tuliofanya si wenyewe. Wachezaji watakao watajiuliza, sababu kama ule mpira wataenda watautizama, watajua kama walikosea wapi, na kocha wao watakao watajirekebisha kidogo, itakuwa kama kawaida tu. Bila kufungwa huwezi ukajirekebisha, au bila kufanya kosa lolote huwezi ukajitegemea kila kitu fulani utakiweza, ni hakuna.
Mashabiki wenzako wa Simba jana baada ya dakika 90 kutamatika wanaanza kusema refa hawapishe, refa hawafai.
Sasa wewe kama kila mtu na muono wake, hata kwenye familia mkiwa wengi wote hamwezi mkafanana. Mnaweza kuwa wawili au mmoja akakuteseni kimawazo. Mawazo mtaipanganywa, wengine muwe nao, yeye kazi yake anatibua. Sasa hivyo vitu ni vipo. Uzembe tulifanya wenyewe au kuna makosa tulifanya wenyewe. Golikipa mwenyewe pale jinsi alivyoteleza ile goli tukafungwa. Sababu ilikopo haina haja akaja speed pale, ilikopo kuna kitu gani mpira kwa kwenda kwa pass pale jinsi ilivyo. Sasa akae ajifunze kama kuna kitu gani cha kosea, akae vizuri ajirekebishe, aendelee. Na wachezaji wenzake wasimchukulie panic golikipa akamtoa katika nini? Kwenye mchezo. Wakae bembelezane, wakae vizuri, wa mazoezini wakae nao vizuri, waendelee kama kawaida. Simba moja na sisi tupo pale pale kama kawaida.
Mpango wa kocha alioingia nao kucheza na viungo washambuliaji wakiwa hawajacheza kwenye kikosi cha kwanza, kwako unaona plani ilikuwa iko sawa?
Plani ujue mtu unaweza akakupangilieni nyinyi kimkakati katika ile mechi, lakini kuna vitu vingine hata nyinyi wachezaji mnaweza mkachukua mawazo yenu vile vile nyinyi kimpira. Si kama kocha atavyopewa mawazo mkasema pengine ndio kila kitu yeye atakuwa nacho moja kwa moja. Nyinyi ndio mnaingia kiwanjani. Yeye kitu chake kafundisha, na katika ufundishaji wake kafundisha pale asubuhi baada ya kumaliza katika meeting ya asubuhi, iliyobakia ni yenu nyinyi kujua kitu gani chokaa washabiki wa Simba mwalishe kitu gani. Sasa kwa mechi ile kwa wachezaji hamna, kwa watu wa Simba walichowafurahisha hakuna. Manake mechi kwamba ile walicheza ovyo tu. Tuizungumzie ukweli. Kama ufundi walipewa, lakini katika ile mechi inaonekana hawakuwa vizuri.
Nini kifanyike sasa kwenye mchezo unaofuata? Mnaenda kucheza kule nchini Mali dhidi ya Stade Malien.
Wajipange. Mechi kama hapo waliharibu, basi akula walijirekebishe. Hao katika kitu kimoja. Sio tupo moja kwa moja, washabiki wao tupo na tupo nao pamoja. Wapenzi wa Simba, mechi ya kwanza tusiwe na ugomvi, tukakosa kusikilizana au tukawatusi viongozi, tutizame tunakwenda wapi, tunamalizia wapi.
Bado unaiona nafasi ya Simba kusonga mbele zaidi?
Ni bado mechi, hamna mtoto useme pale sasa hivi mtu ashakuwa bingwa ni nani. Mechi ilicheza moja moja ni bado.
Maana sasa hivi watani wanacheka bwana, Simba kwenye kundi uko wa mwisho bwana.
Mwache azungumze, kwa kuna ubaya ndugu yangu. Yeye kapata, sisi tumekosa, ndio ilivyo kimpira. Ujue bila mtu kucheka hata maendeleo utakuwa una.
Kwa lazima uchekwe ili upate maendeleo.
Lazima ucheke ndio utakuwa na maendeleo.
Kwa upande wa watani unavyowaona wao wamepata ushindi, timu yao unaionaje?
Mungu kawajalia amepata bahati yao ni shinda, lakini timu ya kawaida tu.
Kwa kawaida
Sema kama mtu ni shinda utajivunia.
wao Yanga mweupe tu.
Bado. Kama nakwambia sababu yeye kashinda utafurahia, lakini kwa pole fungwa na maneno ndani ya boti walivyokuja kula wakizungumza mengi.
Wanasema pale wamewafundisha jinsi ya kucheza mchezo pale Zanzibar, nyewe mlishindwa pale.
Wapi?
Pale Amaan Complex.
Sasa ndio kama nakwambia walipata bao moja, wewe mpira unautizama. Pale kuna mkakati gani usemaye wa kusema uoneshe ufundi?
Kina Pacome uone wanapocheza.
Hivyo vitu ndio kama nakwambia ukijigamba baada ya kupata, kama ulikuwa unifeli, uwezo ukajigamba wakizungumza tu.
Safari yao unaionaje lakini kutokana na grupu lao lilivyo hivi sasa?
Kila mtu anashikilia timu yake. Yeye kashinda, anaendelea, yupo anaongoza, na sisi tupo sababu tupo mtu wa chini, tutakwenda mechi nyingine tutajipanga. Mungu akitujalia tuko nao pamoja, tutafukuzana.
Maana mashabiki wa Simba wanasema safari hii tutapiga mahesabu mwishoni kabisa.
Mahesabu mwishoni sio ndio tushinde. Twende mechi ya pili tuzame, je tutakwenda wapi? Kama mechi ya pili tutafungwa, usichukue mahesabu ya mwishoni. Mechi ya pili kama tutashinda, kipo kivuto fulani kitatuvutia sisi cha kuonekana kama tunakwenda au hatuendi.
Neno la mwisho kwa wadau wa soka.
Dawa ya mwisho kwa washabiki wa Simba, kwa mechi moja tusiokuwa na maneno mengi tukatukana viongozi au tukakosa kuelewana, tuvumilie, kocha tumwachie timu na wachezaji tusikae katika media kama hivi tukawatusi zaidi, tunawashusha ile mpira zao, sababu watavokopo sisi tutavotoa comment nyingi za kuwazungumzia wachezaji, hata wao mpira vile kidogo watashuka. Tuwapo pongezi, ni mechi moja ni haribu, mechi nyingine tutakuwepo, Mungu atujalie tuko nao pamoja.
Mimi nikushukuru sana bwana mzee wangu.
Tupo pamoja ndugu.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756, email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.